Kule Songwe, suala la wanaume kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi wilayani Mbozi mkoa wa Songwe limekosa mwamko kutokana na wengi wao kusema hawaoni umuhimu wa kupima, kitu ambacho kinadhihirisha bado elimu zaidi inahitajika. Yuko kule Rose Magwe na hapa anatueleza zaidi.
Wakizungumza na Azam News, wanaume hao wamesema hawaoni umuhimu wa kupima maambukizi ya VVU kwa kuwa hakuna faida yoyote, badala yake watashindwa kujiamini na uzalishaji utashuka pindi watakapogundulika wameathirika.
Tatizo lipo kwenye majibu. Watu wengi wanaogopa kupata majibu, lakini kama ni swala la kwenda kupima tu, wanaweza kujitokeza wengi sana. Hapo ni lazima ianze kutolewa elimu ya kuwajengea ujasiri, wakipima wasiogope kupata majibu, hata kama majibu yakitoka ya tofauti na walivyotarajia, sio kwamba ndio mwisho wao wa kuishi.
Linasababisha kwamba tusiende wanaume mara kwa mara wengi, asilimia kubwa. Utakuta nina uchumi wangu mzuri, kwa hiyo naogopa nikishaenda kule nikagundulika kwamba nina viambukizi, tunakata tamaa.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti ukimwi wa halmashauri ya Mbozi, Allen Mgula, amesema hata baadhi ya wanawake wengi hushindwa kwenda kupima ukimwi na wenza wao, hasa kipindi cha ujauzito kutokana na mazingira ya upatikanaji wa mimba zao.
Kama mwenyekiti wa kamati tumeongea na DMO, maeneo mengi wao wanasaidiwa, wanaweza kaenda kulingana na mazingira yao. Haina asilimia kubwa wanatoka Njombe, Iringa, wanaweza kupata ujauzito huku, wanapata shida sana kuongozana na wenzi wao, kwa sababu wengi wanakuwa ni ndoa za watu, na mtu aliyeolewa na mke wake hatarajii kumuolewa, walikuwa wanachezeana. Hasa pale anapopata tatizo kama hilo, kwa hiyo sheria inaleta shida kubwa.
Mratibu wa ukimwi wilaya ya Mbozi amekiri kuwepo na hali hiyo kwa wanaume, huku akisisitiza kuwa watajitahidi kutoa elimu ili kuhakikisha wanapunguza kasi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Kumekuwa na changamoto ambazo zimeendelea kujitokeza ambazo tunazifanyia kazi. Moja kubwa ni mwitikio wa wanaume kwenye kupima virusi vya ukimwi. Hili tumeliona kwamba ni changamoto, lakini kwa kuona changamoto hiyo tukaamua kuwa na mkakati rasmi hasa kupitia kamati zetu za kudhibiti ukimwi za ngazi ya wilaya, kata pamoja na kwenye vijiji, basi kuwe una msisitizo rasmi au maalum unaotoa umuhimu au unaoelezea umuhimu kwa wanaume play role yao hasa katika upimaji wa virusi vya ukimwi.
Takwimu za mwaka 2015-16 zinaonyesha maambukizi yalikuwa juu, lakini mwaka 2017-18 kimkoa, mkoa wa Songwe una asilimia 5.8, ambapo katika wilaya ya Mbozi ni asilimia 5.7, jambo linaloonyesha kuwa bado elimu inahitajika. Rose Magwe, Azam News, Songwe.